Yaani endapo mimi ningekuwa rais kwenye taifa langu, ningeamuru watu wote waliopo ndani ya taifa langu wasali kwa pamoja. Yaani Mkristo, Muislamu, mpagani, wote ningeamuru wasali sehemu hii moja. Kwa mfano, karibu kila kata au kila wilaya ningejenga eneo moja, eneo moja kubwa. Kwa mfano kama ulivyo uwanja wa taifa wa mpira, ningejenga eneo kubwa ili sasa hapo ndipo ambapo watu wote au raia wangu wote wangekusanyikana hapo kwenda kumuomba Mungu. Waislamu, Wakristo na wapagani na wengine wote waliopo ndani ya taifa langu ningewaamuru wasali kwa pamoja.
Dey smoke igbo.
Na ningefanya hivi kwa sababu moja tu ya kuondoa ubaguzi, kwa sababu kama kwenye mambo mengine tunashirikiana kwa pamoja. Kwa mfano, unakuta watu kwenye shule za serikali, unamkuta tunasoma kwa pamoja, unamkuta Mkristo, unamkuta Muislamu, unamkuta asiye na dini, wote tunasoma shule hii moja na bila shida. Kwenye vyombo vya usafiri, mabasi ya kwenda mikoani, tunapanda dini tofauti. Mkonda anaweza kama Muislamu au Mkristo au Mkonda hana dini, lakini ndani ya hilo gari wanapanda watu wenye dini zao. Pia vile vile kwenye masoko makubwa, sokoni unakuta wafanyabiashara wanashirikiana, wanaombana chenchi, lakini wote ni dini tofauti, lakini wako kwenye eneo hili moja. Hakuna ukaona sehemu eti hapa wafanyabiashara atafanya biashara Waislamu tu, au hapa atafanya biashara Wakristo tu, au hapa atafanya biashara wale wasio na dini tu. Tunashirikiana. Lakini sasa nashangaa kwa nini kwenye mambo ya Mungu tunabaguana?
Ujinga huu.
Kwa nini kwenye mambo ya Mungu kila mmoja anasali kivyake na wakati wote ni taifa moja? Kwa hiyo mimi kwenye taifa langu ningeamuru wote tusali sehemu moja.
Hii imeenda.
Yote ni katika kuunganisha umoja wa taifa langu.
Hii imeenda kabisa.
Kwa sababu mimi sioni sababu ya kuendelea kubaguana, sioni sababu ya kuendelea kutengana. Hao wanasali kivyao, hao wanasali kivyao, hao hawasali, hao wa nini? Alafu tunasema tupo taifa moja, alafu tunasema wote ni wamoja.
Haya ni mateso.
Kwenye taifa langu mimi hivyo vitu ningeondoa. Endapo tu ningekuwa rais, ningeamuru sehemu ya ibada iwe moja, tusali wote kwa pamoja, tukinia wote tunie mamoja, taifa letu lote liwe moja. Ningekuwa mimi rais kwenye taifa langu, ningetengeneza taifa la namna hiyo. Lakini sasa ndio hivyo. Ujumbe wa nyumba 10 tu sina. Sasa hata nikisema ndo naamua kushauri, na mshauri nani?
Haya ni mateso.
Na akanisikiliza.
Mateso ya hatari haya.
Ila cha msingi na wasalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.
Hii imeenda.
Jina langu naitwa Gwiji la Vipaji, Mtaji Kipaji. Unionavyo sivyo nilivyo, bali nilivyo najijua mwenyewe.
Hii imeenda.
Asante.
Hii imeenda kabisa.